Currently kumekuwa na situations ambazo hazieleweki au zimeleta sintofahamu Tanzania kutokana na matukio ya kikatili ambayo yanaendelea Tanzania hivi sasa, kama vile utekaji, ubakaji na ulawiti na vingine vingi ambavyo vinaendelea hivi sasa Tanzania. Sasa mashabiki wengi wamekuwa wakiongea, wasanii wawe mfano wa mbele, wakilipeleka hili mbele, waliongee lisikike ili ufafanuzi uweze kupatikana, si ndivyo? Sasa leo matukio haya yamemuibua Jide ama Lady Jaydee na kuweka wazi hisia zake juu ya jambo hili. Sasa mwanamuziki mkongwe wa Bongo Flava Lady Jaydee ametumia ukurasa wake wa Twitter kueleza hisia zake dhidi ya aliyowaita binafsi. Kwenye ujumbe wake Jide au Lady Jaydee aliandika, ukiongea mnafiki, ukikaa kimya mnafiki. Movement hazina nguvu sababu wanaodhani wameanzisha wana haki zaidi. Kuna ubinafsi hadi kwenye matatizo. Mtu anataka akianza kuongea wengine wanyamaze. Hapa ndio tunapofeli. Anasema ubinafsi tukaneni mkipenda. Ushaona eh? Sasa ujumbe huu unakuja kufuatia mashabiki wanaoshambulia baadhi ya wasanii wa Tanzania ambao wamejitokeza kuzungumza suala la utekaji na mauaji yanayoendelea nchini. Sasa Lady Jaydee anaonekana kukosoa ukosefu wa umoja na kuwepo kwa ubinafsi hata kwenye masuala yanayohitaji sauti za pamoja, si ndivyo? Jambo linaloathiri nguvu ya movement hizi. Sasa kumekuwa na sintofahamu kati ya mashabiki na wasanii kwa sababu mashabiki wanategemea wasanii wawe kipaumbele kwa kuongea hili lisikike mbele, na hata wakiongea basi watajibizwa vibaya. Na hayo ni majibu yake Lady Jaydee baada ya kujibiwa vibaya uko Twitter. Maana baada ya kitendo cha utekaji aliandika haya kwenye Twitter akisema, hii dhambi ya kuua watu hovyo inachochea chuki sana baina ya watu. Hadi siku atakapouawa ndugu yako au mtu wako wa karibu ndio utajua uchungu wake. RIP kwa wote waliouawa bila hatia. Hakuna anayestahili kufa kifo cha kinyama. Sasa baada ya kuandika maneno hayo katika Twitter yake ndipo zilipozuka sasa komenti za watu mbalimbali ikionyesha kutokufurahia kitendo hicho. Wengine wamefurahia, lakini sasa zaidi wengine wameenda mbali hadi kumuongelea mambo ya utasa na nini, kitu ambacho hakijampendeza Lady Jaydee, na kuibuka na tweet hiyo inaongea kwamba mtu akiongea anaonekana mnafiki, akikaa kimya anaonekana mnafiki. Basi kinachohitajika ni sauti za pamoja, maana sote ni Watanzania na sote tuko katika hali ya sintofahamu kwa ajili ya kulisolve hili. Haya ni machache kutoka CFM. Vita ni vikali pale ambapo wasanii wanapoamua kuliongelea hili, bado watu wanakuja na comment chafu na kukatisha tamaa movement hizi. Lakini pale utakapoongea kuna muda pia utaonekana mbaya. Nini kifanyike sasa? Haya ni maneno yake Lady Jaydee kwa hao anaowaita wa binafsi. Sasa hii ni CFM, endelea kupop up na CFM kwa ajili ya more stories za ndani na nje ya nchi. Karibu.